Nafasi hii ya kusimama mbele ya madhabahu hii. Mungu awabariki. Twende kwenye somo letu, tutaenda kujifunza somo linaloitwa kumtegemea Mungu. Tunapaswa kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Tusimwekee Mungu mipaka kwa ili hawezi. Yesu asifiwe. Mungu anaweza yote ikiwa tutamtegemea. Yesu asifiwe. Tukipitia changamoto ngumu, mtegemee Mungu atakushindia. Bwana asifiwe. Tuangalie faida tunazozipata tukimtegemea Mungu. Faida ya kwanza tunayopata tukimtegemea Mungu, Mungu atatulinda. Tusome kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 3. Aliyekamsomea. Kwa hiyo kazi yetu sisi tuliookoka ni kumtegemea Mungu, kuzishika amri zake, na kazi ya Mungu kutulinda sisi. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 23. Aliyekamsomea.
Danieli sura
Sura 6 mstari wa 19 hadi wa 23.
6 mstari wa 19 hadi 23. Neno la Mungu linasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Daniel, ee Daniel, mtumishi.
Katika tundu la simba alimtegemea Mungu akatoka akiwa salama. Yesu asifiwe. Faida ya pili tunayopata tukimtegemea Mungu, Mungu atatupa nguvu za kumshinda shetani na maadui zetu. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi wa 50. Aliyekamsomee.
Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 43
45.
45, neno la Mungu linasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Katika hicho umemaliza?
Amina.
Katika hicho kitabu tunaona ya kuwa Daudi alimtegemea Mungu akamshinda Goliati. Sisi tukimtegemea Mungu tutamshinda shetani. Yesu asifiwe. Tusitegemee kitu chochote kumshinda shetani au adui. Tumtegemee Mungu tu aliye hai. Yeye atatutetea na shetani. Faida ya tatu tunayopata tukimtegemea Mungu, Mungu atatuheshimisha. Mungu atatuheshimisha mahali popote tutakapokuwa. Mfano, mtumishi wa Mungu Yusufu, Mungu alimheshimisha kwenye nchi ya ugeni mpaka kuwa waziri mkuu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38 hadi 44. Aliyekamsomea.
Mwanzo sura ya 40.
Kitabu tunaona ya kuwa Yusufu alimtegemea Mungu, Mungu akamheshimisha kwenye nchi ya ugeni mpaka kuwa waziri mkuu. Bwana asifiwe. Faida ya nne tunaipata tukimtegemea Mungu, Mungu atatubariki sisi na uzao wetu. Tusome kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7. Aliyefika msomee. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Katika hicho kitabu tunaona kuwa Mungu aliahidi kutubariki sisi. Kwa hiyo kazi yetu sisi tuliokoka ni kumtegemea Mungu, na kazi ya Mungu ni kutubariki sisi. Bwana asifiwe. Faida ya tano tunaipata tukimtegemea Mungu, Mungu atatutetea. Mfano, tunajifunza kwa watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach na Abednego. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, walimtegemea Mungu wakatoka wakiwa salama. Tusome kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 24 hadi wa 28. Aliyefika msomee.
Akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa kati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na
Katika kitabu tunaona kuwa Shadrach, Meshach na Abednego walimtegemea Mungu akatoka akiwa salama. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa tumtegemee.